Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameelezwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani pale subhana aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ama leo hii katika kipindi hiki nitaongelea mada inayosema tis'atu at'imatu tahfizu raghbatul jinsiya, vyakula aina 9 vinavyoleta hamasa katika tendo la ndoa. Vyakula aina 9 vinavyoleta hamasa katika tendo la ndoa. Katika hivi vyakula leo ambavyo navyotaka kukufikishia aina 9 hivi, inatakiwa uvile kabla ya kufikia ule muda wa makutano wewe na mwenza wako. Ule vyakula hivi kuanzia masaa 3 nyuma, wakati ukielekea kwenda kwenye ndoa yako. Lakini kabla sijaendelea kukupa hamasa hii, nipende nikujulishe kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, tis'atu at'ima, vyakula aina 9, tahfuzu raghabatul jinsi, vinavyoleta hamasa katika tendo la ndoa. Inshallah, sikiliza wewe ambaye hamasa kwako imekwisha, ni vyakula gani ambavyo unaweza kuvitumia na ikawa ni kheri kwako wewe katika maisha yako mazima ya alaqatul jinsi, katika mashikamano, maungamano ya ndoa yako. Na ninamnukuu wa mwanazuoni hapa Taha Hassan, doktor huyu anaelezea mimea hii. Kwanza tunaanza kwa kusema baada بعض أنواع الأطعمة يؤدي إلى فور أو بعد بعض الوقت لزيادة الرغبة الجنسية وللردود فعل الجسدية إليكم 9 من أشهرها. Mwanazuoni anasema baadhi ya aina za vyakula vinapelekea kuleta haraka sana ile hamasa ya tendo la ndoa na kuzidisha ile raghbatul jinsia na ile kupendelea, ni ile muhemko wa kuenda kuliendea jambo hilo na kuweza kurudisha mwili katika siha yake iliyokuwa nzuri kwa wewe ambaye hamasa au ile hamasa yako haipo katika tendo la ndoa. Hal tasaaltum yawman idha ma kana tanawul at'imatu muayyana yumkinu an yazida min ar-raghbati al-jinsiyya ladaykum? Mwanawazuoni anaanza kukuulizeni, hivi mshapata kujiuliza siku moja kwamba vyakula hivi mnavyokula vinaweza kuzidishieni hamasa na vinaweza kuzidishieni ule mshawasha wa tendo la ndoa na kulikimbilia tendo la ndoa, na muda wote ukawa unamuona mkeo kana kwamba ndio kwanza umemuoa, yani kana kwamba ndio kwanza upo naye ndani kwako, na hata wewe mke ukamuona mumeo kwamba ndio kwanza leo ndio siku yenu ya kwanza, kwa ile hali na hamasa mlionayo, kwa sababu mnakuwa mmekula vyakula ambavyo vinaenda kuongeza hamasa na ile raghabatul jinsia, ule mshawasha wa kijinsia. Kwa hiyo mwanawazuoni anasema ishtahara mundhu sanawati bi anna avocado huwa munshattu jinsia tabi'i. Toka zama na zama Imetambulika kwamba mmea wa avocado ni mmea ambao unaenda unafanya munshat jinsi, yani unaenda kuchangamsha tendo la ndoa, unaenda kuchangamsha tendo la ndoa au kuamsha zile hamasa za tendo la ndoa. Kama irtabatat shukulat mundhu qadima bishahwa, kama jinsi ambavyo tunda la shukulat ambalo limepata umaarufu toka zama na zama kwamba linatengeneza ile shahwatun, yani matamanio ya kumtamani mwenzako. Walaisa bisadafati an yatima tasni'iha ala shakli qulub, katika hali ya namna hiyo haiwezekani kabisa mtu akatumia matunda haya halafu asiwe na ile hari yake ndani ya moyo wake kwa kutamani jambo hilo. Kwa hiyo mwana wa zuoni anasema lakin hal hunaka ithbati aidha fi alilmi alhadithi ala hadhihi aliddiaat, kwamba hivi katika elimu ya sasa, ilmu alhadithi, elimu ya sasa, ala hadhihi aliddiaat, katika madai haya ya kisasa ya kwamba matunda yanaweza kuleta hamasa katika tendo la ndoa. Hayo mwanzoni tumeona kwamba avocado na nini na shokolat zinafanya kazi ya kuamsha ile raghabatu aljinsia, na ndio wazee wa zama za kale walikuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa mwanazuoni anaanza kuuliza kwamba hivi hata elimu ya hivi sasa ya hadithi ya sayansi na teknolojia inathibitisha kweli vyakula vinaweza kuleta hamasa katika tendo la ndoa? Min almaruf alyawma anna law da'na as-sihhi tu'thar ala al-ida'i jinsi. Anasema katika mambo ambayo yanayo maarufu kabisa kwamba siha hivi sasa zimekwisha potea kabisa na zimeshakuwa na athari kubwa sana siha zetu, hasa hasa siha ya kuliendea tendo la ndoa. Hilo ni jambo ambalo ni maarufu kabisa. Baadhi anwa'i al-at'imati tuaddi ala fawr au ba'da ba'd waqti ziyadati ar-raghbati al-jinsiyya walirudud fi'li al-jasadiyya ta'rif ala ashhar hadhihi al-at'ima. Kwa hivyo anasema mwanawazuoni, kwa hiyo baadhi ya vyakula sasa hapa tunakuja kuvieleza ambavyo vinavyoweza kuleta ile hamasa kwa haraka au ule mshawasha wa mahaba kwa haraka sana kwa wakati wa kutaka kwenda kufanya makutano na mwenza wako, lakini pia kwenda kurejeshea mwili wako afya iliyokuwa njema na ya kudumu ya muda mrefu ya kuendelea wewe kuwa na ile ari na hamasa. Kwa hiyo mwana wa zuoni, tunaanza kwa kusema tunda la kwanza tunaanza kulielezea kwa muda huu inaitwa almauz. Tunda la kwanza ni ndizi. Leo naanza kulieleza tunda la ndizi, na hapa ikiwa ni sehemu ya kwanza ya mada yangu hii ya vyakula aina 9 vinavyopelekea kuleta hamasa na mshawasha na matamanio ya kumtamani mwenza wako. Tunaanza na tunda la ndizi. Hapo nitakapokuja kuishia, insha Allah tutaendelea na matunda mengine. Tunda la ndizi lina faida kubwa sana sana sana, lakini tunda hili la ndizi linamhusu yule mwanamume tu ambaye hana ule upotefu mkubwa wa nguvu za kiume. Yaani anazo nguvu za kiume lakini hana ile hamasa hana ule mshawasha, yani zile hisia zile zinakuwa, yani yeye hatamani tamani mambo hayo, ingawa yeye mwenyewe ni mzima, yuko vizuri. Kwa hiyo haya matunda ndiyo yanamhusu mtu wa namna hiyo. Lakini yule mtu ambaye amekwisha poteza nguvu kabisa kabisa, hana nguvu za kiume, sio mlingoti chuma wala sio mrungurungu tena, huyu mtu anatakiwa aweze kupata dawa sambamba na matumizi ya matunda haya, ili Mwenyezi Mungu ajalie kheri kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Kumbuka matunda haya au vyakula hivi ninavyokueleza ni matunda ambayo yanaenda kuimarisha afya yako ya kijinsia. Ewe baba, ewe mama, ewe baba ambaye system nzima ya kizazi chako ambacho ya viungo vyako vya uzazi vimekuwa na shida fulani, kwa maana kwamba vikaja kupoteza nguvu za kiume, basi wewe inatakiwa upate dawa ya kutibia matatizo ya nguvu ya kiume au matatizo mazima ya system ya viungo vyako vya uzazi, ili urudie kuwa imara, na hapo ndipo uweze kutumia Ndizi ili kuendeleza kuongeza hamasa ya tendo la ndoa, au matunda mengine nitakayokuelezea kuongeza hamasa ya tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo nimekujia darsa hili la kuelezea matunda, ni matunda gani yanatakiwa uyale na kwa muda gani ili kuongeza hamasa ya tendo la ndoa, sambamba na kukuletea na dawa ambazo wewe kama itatokelezea nguvu za kiume kwako hakuna, basi ni vyema ukazitumia dawa hizo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dawa na matunda hayo unaenda kuwa vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa leo nitakuelezea dawa hii ya kwanza inaitwa mlingoti chuma. Hii mlingoti chuma ni dawa ambayo inaenda kuondosha matatizo ya nguvu za kiume kwa wewe ambaye unataka kutumia matunda haya lakini hamasa kwako haipo na nguvu za kiume pia hazipo. Kwa hiyo tumia dawa sambamba na matunda hayo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama wewe nguvu za kiume zipo lakini hamasa hakuna, basi wewe tumia tu matunda na utakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Ama dawa nyingine inaitwa mrungurungu, nayo ni dawa ambayo inaenda kutibia nguvu za kiume kwa wewe ambaye usiyekuwa na nguvu za kiume kabisa na hamasa pia ya tendo la ndoa huna. Kwa hivyo kuendelea kuyatumia matunda haya nitakayokuelezea, basi sambamba na hivyo endelea na kujitibia kwa kupata dawa ya mrungurungu. Lakini pia hata kitu kingine pia ni kwa wewe ambaye system ya makende ya korodani zako zinaleta shida ambazo zinapelekea hata ukosefu wa nguvu za kiume, sambamba na kuyatumia matunda haya pia jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa msasa mpeke, ili kuenda kuondosha bakteria wote wazungukao katika korodani zako ambazo zikapelekea hali hiyo ya kukosa nguvu za kiume. Sasa mwana wa zuoni anasema almauzu, ndizi. Ndizi kivipi? Anasema hal tashuruna anna almauzu yumaddidukum bitaqa, hivi ninyi mlishapata kujiuliza ya kwamba ndizi ina uwezo mkubwa wa kuongeza umeme katika mwili wenu au miili yenu? Yani qanbalatu taqa as-safra, kupata umeme unaitwa qanbal taqa unaozalishwa katika mwili wako. Ulishapata kujiuliza kwamba hivi ukila ndizi unazalisha umeme, na umeme ni kitu muhimu sana katika mwili wako, na pia watu wengi hawatambui kama miili yao ina kiwango cha umeme ndani yao, na unapokosa kiwango fulani kinachohitajika ndani ya mwili wako, maana yake ni moja ya kwenda kupoteza hisia ya tendo la ndoa, maana yake unaenda kukosa hata nguvu za kiume vile vile inatokea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni anasema antum muhaqun, kwamba ninyi mna haki kabisa ya kuweza kulijua hili la ulaji wa tunda la ndizi. Anasema almauzu ghaniyu bi vitaminu B alladhi yahulu alkarbohydrat ila wahadati taqa. Anasema tunda la ndizi ni tunda ambalo limesheheni vitamin B. Tunda la ndizi ni tunda ambalo limesheheni vitamin B, vitamin B ambayo alladhi yahulu alkarbohydrati ila wahadati taqa, ambayo inaenda kuondosha au kupunguza kiwango cha carbohydrate katika mwili wako, ambapo kwa kufanya hivyo kutaenda kuzalika umeme kwa kiwango kinachotakiwa, na umeme utakapopatikana kwa kiwango kinachotakiwa, maana yake wewe utakuwa umeenda kuamsha hamasa na hisia ya tendo la ndoa. Kwa hiyo anasema wallati yumkin an tusaida jismakum ala intaji hormonatu aljinsiya mithlu testosterone, kwa kitendo ambacho cha utumiaji wa ndizi, utakapoila ndizi basi itakupelekea kusaidia mwili wako au itasaidia miili yenu, kwa sababu mnakula ndizi, kwa kuweza kuzalisha homoni nyingi sana zinazotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa katika miili yenu, hasa ninyi wanamume. Tena homoni zenu zinazoitwa testosterone zitaenda kuzalika kwa wingi na kwa kiwango kinachotakiwa katika mwili wako. Kwa hivyo kwa kuzalika homoni hii ya kiume testosterone ndani ya mwili wako, maana yake hamasa itaongezeka, mshawasha utaongezeka, na kila unapomwona mwenza wako unakuwa katika hali ya kutamani tamani tu ya kwenda kuiendea ndoa yako katika hali ya namna hiyo.
Kwa hiyo yunsahu bitanawulu almawzu qabla bid'ati saat min almamarisati aljinsiya lilhufadh ala mustawiyati aliyati min attaqa. Anasema kwa hiyo inatakiwa, unashauriwa kulila tunda la ndizi, unashauriwa kula tunda la ndizi kabla ya masaa 3 nyuma, yani baada ya masaa 3 nyuma, yani ule ndizi, yani kabla hukuliendea tendo la ndoa, ule ndizi baada nyuma masaa 3 nyuma ndio uweze kuliendea tendo la ndoa. Kwa kufanya hivyo, kwa kuacha gap hiyo, yani nafasi hapa katikati ya masaa 3 tokea ulivyokula ndizi na kwenda kukutana kijinsia, hapa katikati unaenda kutengeneza uzalishaji mzuri na mustawa mzuri wa kujitengeneza katika mwili wako, hali ya umeme unaotakiwa katika mwili wako ili kuweza kuliendea tendo la ndoa katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Hilo ni tunda la kwanza. Ama tunda la pili tunasema budhuru elkitan, yani ni zile mbegu za katani au mbegu za mkonge. Mbegu za mkonge zina mambo makubwa sana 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 katika hali ya kuamsha hamasa, katika hali ya kuamsha hisia, katika hali ya kuamsha ile mshawasha wa kuliendea tendo la ndoa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanazuoni anasema tanawulu mil'aqati saghirati min budhuri alkitani yusaidu ala ziyadati alhormonu testosteroni fil jismi. Anasema utumiaji wa kijiko kimoja cha mbegu za mkonge, utumiaji wa kijiko kimoja cha mbegu za mkonge zinasaidia sana kuzalisha homoni ya testosterone katika mwili wako wewe mwanamume. Kwa hiyo kama zitaenda kuzalisha homoni ya testosterone, maana yake tunasema homoni hiyo ndiyo itakayokuja sasa kukuongezea ile hamasa na mshawasha wa kuweza kupendelea, ni kupenda kufanya tendo la ndoa. Lakini pia katika hali ya namna hiyo, kwa nini tutumie mbegu za mkonge? Anasema tahtawi budhuru alkitani aidan ala hamadi duhuniya almuhimmat mithlu al-omega 3 wal-omega 3 wal-omega 6 allati tusaidu ala intaji alhormonat aljinsiya lada an-nisa. Anasema pia kwa upande wa wanawake, utumiaji wa mbegu za mkonge ni kitu muhimu sana sana sana, kwa sababu mbegu hizo za mkonge zimebeba ahmad duhunia, yani vitu vya mafuta ndani yake ambayo ni mafuta muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Mfano omega 3 kama hormones inaitwa omega 3 au omega 6, ambazo hii omega 3 omega 6 zinasaidia sana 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 uzalishaji wa homoni ya kike kwa wanawake ambayo inaitwa estrogen. Kwa hali ya namna hiyo, maana yake homoni hiyo ya estrogen itakapoenda kuzalishwa, kwa sababu kumepatikana omega 3 na omega 6, na hizo omega 6 zimezalika kwa sababu wewe mama umeweza kutumia mbegu za katani, kitendo hicho kitakufanya wewe uendelee kuzalisha zile hisia zako endelevu kwa kuweza kuliendea tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe muda wote utakuwa unakuwa katika hali ya kumtamania mwenza wako na kuweza kuendea suna nzima ya ndoa yenu na kuweza kuikamilisha katika hali iliyokuwa nzuri kwa uwezo wake Subhanahu wa Subhana. Kisha mwanachuoni anaendelea kuielezea hiyo hiyo mbegu za katani. Anasema idha lam yakun hunaka ma yakfi min al-ahmadi duhuni fi jismi fa inna dhalika yusabbibu fi hubuti mustawa hormonat fi jismi wa kadhalika raghbatu al-jinsiya. Mwanachuoni anasema kama kutakuwa katika mwili wa mwanamama hakupatikani uzalishaji mzuri wa mafuta ya ahmad duhunia, yani asidi tuseme Asidi ya muundo wa mafuta ikiwa haizaliki vizuri katika mwili wa mwanamama, katika mwili wake, basi hiyo itapelekea sababu ya hubuti mustawa, yani kudondoka kwa mustawa ulio mzuri wa uzalishaji wa homoni katika mwili wa mwanamama, na katika hali ya namna hiyo itaenda kupunguza uwezo wa kuweza kutamania tendo la mwanamama kuingia katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ushauri wangu na mimi niutumie fursa hii, akina baba jitahidini sana kula mbegu za katani kwa sababu zinaenda kuzalisha homoni ya testosterone ili ukae vizuri katika kuwa na hamasa ya tendo la ndoa na kutamani vitu vya namna hiyo. Lakini pia wewe mwanamama jitahidi sana kula mbegu za katani ili kuweza kuamsha zile hamasa zako za tendo la ndoa. Lakini pia tunda la ndizi kadhalika, baada ya masaa 3 nyuma ndipo uweze kuliendea tendo la ndoa. Ama chakula kingine ambacho unatakiwa ukile ili kuweza kukamilisha zile hamasa zako za tendo la ndoa na matamanio kamili, yani ya kuwa unamtamani mwenza wako katika hali ya namna hiyo, mwana wa zuoni anasema samaku salmon, ni kula samaki anaitwa salmon. Kwa nini? Litamta'u biljinsi bishaklin jayyid, ili uweze kupata ile hali ya kustarehe vizuri kabisa katika jinsia yako, yani katika hali ya maungamano. Basi alaika an tash'ura bihalati nafsiyan jayida, inatakiwa kwanza we mwenyewe hali yako ikae vizuri ya kimwili ili uweze kulifurahikia tendo na hamasa ziweze kuamka vizuri. Basi mwili unahitaji kuwa na ile hali iliyokuwa nzuri kabisa, yani ambayo sio kuwa na mambo mengine mengine ambayo itakayopelekea kwenda kuzuia ule uamkaji wa hamasa zako. Kwa hiyo anasema samaku salmon, huyu samaki anaitwa salmon, yahtawi ala kathiri min al-ahmad al-omega thalatha, walidhalika yu'tabaru muhsinu tabi'i lilhalati almazajiyya. Anasema huyu samaki salmon yahtawi ala kathiri min al-ahmad al-omega thalatha, ameshikamana, amesheheni acid ya omega 3, amesheheni omega 3 ndani yake, kitendo ambacho kwa kumla huyu samaki yutabaru muhsinu tabi'i lihalati masjia, kitendo ambacho kitaenda kufanya uzuri wa mwili wako ukae vizuri, yani ujisikie fresh katika hali ya kuliendea hilo jambo, kuondokana na yale mambo almasjia. Masjia ni vitu ambavyo ni mchanganyiko, mtu anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na mawazo mawazo sana, fikra nyingi, labda pengine kuna mambo katika mwili wake hayapo sawa, mchoko mchoko na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapomla samaki huyu, maana yake anaenda kukuweka katika hali ya fresh, yani unakuwa umefresh mind yako, umekaa vizuri. Maana yake hata kuliendea tendo la ndoa, hisia zako zikiamka zinaamka katika hali iliyokuwa nzuri, bila kuwa hisia zilizoandamana na mambo mengine mengine ya kimaisha na ya kimwili. Kwa hiyo mwanachuoni anasema yuwaffiru as-salmuni aidha kimiyati kabirati min vitaminu dal. Anasema katika hali hiyo pia ya kumla samaki huyu salmon, samaki huyu salmon ana uwezo mkubwa katika mwili wake au katika mnofu wake umesheheni kimiatan kabira, kiwango kikubwa cha vitamin dalu, cha vitamin D. Vitamin D zimesheheni sana ndani ya samaki huyu salmon. Faqad wujida albahithuna ana vitaminu dal yazidu min mustawiyati testosterone fi yazidu fil mustawiyati siruninina fi dimaghi. Anasema katika samaki huyu wachambuzi au wafuatiliaji au wale wa al-abhathu tunasema watafiti wamefanya tafiti za aina mbalimbali na kugundua kwamba vitamin D yazidu mina mustawiyati sirununina fi dimaghi, inazidisha homoni inayozalika inayopatikana katika ubongo inaitwa siruninina, Katika ubongo. Kwa hiyo inapatikana kwa wingi sana, kwa sababu utaweza kwa sababu ya wewe kumla samaki huyu anaitwa salmon. Kwa hiyo homoni hiyo itakapopatikana vizuri katika ubongo, kitu gani kitakachoenda kutokea? Anasema mimma yuadi ila shuuru bil istirkha, kitendo ambacho kitakupelekea wewe kujihisi uwe fresh kabisa, ni kama ume fresh mind yako imekaa vizuri, akili yako iko sawa, mawazo yako yako sawa, moyo wako upo sawa, hauna ile papara wala vitu gani, na mwili wako hata ule uchovu unaondoka kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa kitendo hicho anasema wayamna'u tadani alhalatu almazjia, kitendo hicho kitaondosha ile mchanganyiko wa mambo mambo katika mwili wako, bishakli mumathili lilamali almadadatu aliktiabi, kitendo hicho kitaenda kufanana na matumizi ya madawa ya antibiotiki ambayo yanaenda kuondosha msongo wa mawazo labda, au ule uchovu uchovu sijui nini, ili uweze mtu akae katika hali nzuri. Kama jinsi mathalan tuchukulie kama Panado. Mtu anapokula Panado maana yake kuondosha uchovu katika mwili wake. Sasa badala yake mwanachuoni anakuambia tumia samaki anaitwa salmoni, anaenda kuondoshea uchovu, msongo wa mawazo na mambo mengine yaliyosheheni katika mwili wako kiakili na kimwili na kinafsi. Maana yake unaenda kuamsha homoni, unaenda kuamsha hisia zilizo kamili ambazo hazijachanganyika na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa maana hiyo utaweza kulihimili tendo la ndoa kwa kutwa mara kadha wa kadha na safari nyingi sana bila kuweza kuchoka na bila kuweza kupoteza ile hamasa yako. Katika hali ya namna hiyo, ikhwani, ndugu zangu, jitahidi sana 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 kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala uweze kupata kutumia matunda haya ili uweze kuondokana na hali ya kukosa hamasa katika mwili wako. Kwa hiyo haya matunda na hivi vilaji ni kwa wale ambao nguvu za kiume zipo, lakini ile hamasa, yani yale matamanio, yani ya kumtamani mwenzake anakosa. Maana yake tunaenda kuamsha hamasa zako sasa ziamke ili uweze kulimiliki tendo lako la ndoa vizuri. Lakini kuna wale ambao sasa hawana ile nguvu za kiume, lakini naye pia bado anahitajia kuweza kudiriki tendo la ndoa pamoja na kwamba hana nguvu za kiume. Huyu inatakiwa atibiwe, na baada ya kutibiwa aweze kutumia vyakula hivi ili kuamsha hamasa zake. Sasa huyu ambaye anatakiwa kutibiwa, moja ya dawa zake ni kama hii. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nina tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, nataka dawa inayoitwa mrungurungu. Dawa ya mrungurungu itaenda kutibia tatizo lako la ukosefu wa nguvu za kiume, na baada ya hapo utakaa vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na hapo anza kutumia vyakula hivyo ili kuongeza hamasa sasa ya kimwili, kiakili na kinafsi. Lakini pia waweza kunambia Sheikh Khamis Suleimani, mimi na upungufu wa nguvu za kiume, dawa hii inaitwa mlingoti chuma. Wewe kama sio mlingoti chuma, naambie tu Sheikh Hamisi nataka mlingoti chuma ili na mimi niende kuwa chuma kweli kweli. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia dawa hizi na utaondokana kabisa kabisa na tatizo la nguvu za kiume, na hapo utaanza kutumia matunda yako hayo na vyakula vyako hivyo, na utakaa vizuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukiwa na matatizo katika korodani zako, basi pia hizo zinaweza kupelekea ile hali ya ukosefu wa nguvu za kiume. Bakteria wameingia katika korodani, mkojo unaingia ndani ya korodani, au kuna matatizo katika njia ya system ya mkojo, au katika kibofu cha mkojo, au katika tezi dume kuna shida, kuna bakteria au imevimba na kadhalika, ikapelekea katika korodani zako kukawa na mapungufu kadha wa kadha, yakapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Naambie Sheikh Hamisi nataka dawa, na mimi nitakupa dawa inaitwa Msasa Mpeke. Dawa hii inaenda kutibia system nzima ya korodani zako na kuondosha zile athari na kuacha kiungo chako kiko salama katika hali yake iliyokuwa nzuri. Ikhwan, ndugu zangu, naishia hapa katika sehemu ya kwanza ya vyakula tunavyotakiwa tuvile. Inshallah takuja sehemu ya pili kuelezea vyakula gani tutakavyotakiwa tuvile ili kuongeza hamasa ya tendo la ndoa. Nikuage kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Niseme dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.